Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Okay.
Naona anazidi kuitumia mdada huyu bwana weekend.
Kama kawaida.
Kama kawaida yake.
Ya weekend kwake aga lazima atafute sehemu ya kwenda kubarizi, kupunga upepo, kubadilisha mazingira. Hivyo yani, kwa sababu unajua ukikaa tu nyumbani unakuwa bored sana. Kwa hiyo inabidi sometime utafute mazingira kwenda kubadilisha, kurefresh mind. Wiki siku ngapi za kuwa kazini, siku kama 6 5 hivi yupo kazini, yuko busy. Unapoingia weekend wanabidi waitumie kwa ajili ya vitu vizuri, kufurahisha mazingira, kujifurahisha macho yake, kwa watoto wake wapeleka sehemu wakaenjoy, mambo ya picnics, unajua uzungu mwingi sana, lakini ni Afrika wenzetu hawa. Zari pamoja na watoto wake wanaenjoy maisha kama kawaida.
Yeah, wanaenjoy bwana. So ameweza kupost hapa video. Mara kwanza aliweza kuanza kuonesha akiwa amewapeleka shopping. Bwana kwenda kufanya nini na nini. Mimi nikasema bwana, inawezekana Diamond kipindi ameenda hivi ameacha kipunga cha kutosha.
Watoto wake.
Yeah.
Hivi alikuwa ameenda kweli au walikuwa wanatuchimba tu mikwala au video za zamani? Kwa sababu Diamond tena eleweki yani. Wanaamua kutupoteza sasa hivi yani. Yani siku hizi kimya kimya. Unajua zamani unajua tu maisha mtu akibadili maisha kidogo sisi tunahama leli. Diamond tushamzoea ni mtu ambaye akitaka kwenda sehemu mtashangaa tu anaanza kuposti ni nini on niko njiani kuelekea South Africa kumuona Tiffah. Kwa hiyo sasa hivi maisha yameshabadilika na kwa tukap yupo huko. Kwa mfano kama Rayvanny, tumeshangaa tu ushafika kwa Maruma lakini hatujui kaenda saa ngapi. Ingekuwa ni siku nyingine, ingekuwa ni kipindi cha nyuma wataanza kwanza kuposti manini nini. Siku hizi ni kimya kimya.
Asi mambo yameshabadilika, wachawi wengi.
Makiki haya manini inabidi wayaache ili kuweza kujitengenezea ngome imara. Lakini ukisema kwamba upambane na kila kitu unampostia mtu na aweze kujua, watu wana wivu na roho za chuki.
Bwana, kwanza timu Zari walianza kusema kwamba eti Diamond ameenda South Africa kutafuta kiki ya album.
Kama yeye anatafuta upepo, kwa sababu mkiona hivyo unajua anataka kutoa albamu yake, amekuja kutafuta upepo. Sasa albamu anatafuta kwa Tiffah kweli? Ni kiki anatafuta kwa Tiffah, watoto wake. Wanampaje upepo? Yaani labda aposti mwanamke mpya kabisa au aseme kwamba mimi nimerudiana na Zari kuanzia leo. Labda kidogo kusema kwamba jamaa hapo kidogo watamuongelea, lakini kwa Tiffah kwenda kuona watoto wake inakuwa ni issue kubwa sana. Hapana, hiyo. Hiyo ni kawaida sana hiyo.
Hiyo umekataa. Bwana, hebu tuangalie hapo video ambazo Zari bwana kaweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona watoto wanafurahia. Maisha ndo yale yale.
Sure. Ya wanaogelea nini? Wako happy sana kiukweli, wanafurahi sana. Ni kitu kizuri. Zari anajitahidi sana na maintain watoto waendelee kuwa na furaha hivyo, yani
Ndio maana kuna mchekeshaji mmoja hivi anasemaje kwamba bwana, watoto wa matajiri waga wanakuwa, lakini sisi maskini waga tunaforce kukua.
kwa hiyo
Yaani shida ambazo tunapitia mpaka yani inakuwa ni shida.
ya kweli.
Lakini watoto wa kitajiri unaona mtoto mdogo hivyo anapelekwa swimming pool, wanapelekwa wapi, anapelekwa wapi, anapelekwa kwenye mambo makubwa kwenda kufanya shopping manini, au sio?
Ya
Lakini sisi ni shida. Vitu kama vile
kuvipata ni kazi. Kwanza hiyo unakuwa unaviona kwenye hatujawahi kufanya vitu kama hivyo.
mpaka tu umri huu kupata vitu vya hivyo, yani maana yake ni kwamba yani bado tunasaka life, bado tunalitafuta.
Yeah. Kwa ndio maana unaambiwa kwamba jitahidi na wewe, kwa sababu mimi naamini hata ya maisha ambayo wanaishi kina Tiffah, Zari hajaishi. Zari hajayaishi, wala marehemu Ivan hakuyaishi, wala Diamond Platnumz hakuyaishi, lakini wamekabidi wapambane, waishi watoto wao kwamba waanzie kufurahia maisha kuanzia utotoni mpaka wanakuwa wakubwa. Kwa hiyo wamejitahidi na wameweza. Sasa hivi watoto wanaenjoy maisha, lakini Japo anasemaga watu kama maisha hubadilika, wewe unabaki historia kwamba tulikuwa na hela sisi. Yaani sema tu sisi unaweza kuwa na pesa utotoni, alafu ukubwani zikaja zikawa zimewaishia wazazi wenu, nyinyi mkabaki tena hamna kitu chochote.
Hivi yaga hapa inaumiza sana, mtu anakuwa anasema sisi bwana ni balaa.
Hiyo ni mbaya sana hiyo. Ni tulikuwaga na pesa sisi. Na walio wengi unakuta unajua sisi kidogo tulikuwaga maisha yani haya masuala ni nini haya. Kwa hiyo sikuwa tulikuwaga vizuri sana, lakini ndio hivyo system ya maisha iliharibika vitu kama vile. Kwa kina Tiffah maisha ambayo anaishi sasa hivi, alafu baadaye ndio ikatokea kutokea pesa imekosekana. Hakuna tena, hakuna vyanzo, maisha yakabadilika kwa ya Watanzania walio wengi, ya Waafrika walio wengi, binadamu walio wengi. Hapo watakuwa wanajisikia vibaya sana. Watasema kwamba da, sisi ndio tumekulia kwenye mkosi.
Hawatajisikia vibaya. Yaani watakuta pia kuna historia za watu wengine kwamba bwana sisi hata sisi pia tulikuwa na pesa.
Lakini unajua huwa iko hivi. Kuna watu ambao mimi
Lakini pia wale kurudi kabisa hivi nali haiwezekani. So si babake mwanangu babao anavyopambana kuwekeza.
kwamba kurudi zero, ile inawezekana ndugu yangu. Yaani kurudi zero nyaga ipo kabisa yani hata kama ungekuwa na bilioni miaka.
Lakini Diamond alisema kwamba siwezi kurudi zero.
Kuna watu ambao yani alisema tu kauli ile, lakini kuna watu ambao washafilisika walikuwa
Yaani alisema kwamba kwenye engo ambayo sasa hivi kafikia kurudi zero.
hawezi kurudi zero, lakini mimi naamini inawezekana.
Na akasema akirudi zero, akija akakuomba buku 5 umnyime.
Sasa naongea hivyo kwa kujiaminisha kwamba mimi haiwezekani, lakini mtu kufilisika hata kama alikuwa na bilioni 900 wapi mtu anaweza kafilisika na karudi. Kuna watu walikuwa na makampuni makubwa hata ya magari washagaishiwa kabisa karudi zero. Umeona? Kwa hiyo kufilisika yani
Labda walikuwa hawawekezi, labda Diamond yeye kwa kusema hivyo manake ameshawekeza kila engo.
hamna, yani yenyewe kufilisika yenyewe iko pale pale. Kwa sababu kuna figisu unaweza kufanyiwa, kwa sababu kuna figisu ambazo zinatokea unafanyiwa, unapata kesi unafilisiwa. Umeona? Kwamba ni wenyewe kila engo ambayo jamaa kawekeza tunataka tumfilisi, tunaweka ndani mpaka kwenye pesa yako ile ambayo iko labda kwenye account sehemu tofauti tofauti, kwa sababu mtu kama Diamond anaweza kuweka pesa sehemu moja, benki moja, anaweza kata na benki 7 au 10, yani tofauti tofauti. Kwamba yuko CRDB, yuko NMB, yuko Standard Bank, yuko nini, yani benki zote kawekeza hela. Zote benki zinapigwa roki, zinafungwa, pesa hamna kutoka. Halafu unaanza kuchezea kesi. Wewe uko hivi na hivi na hivi, zile pesa baadaye zinakuja kuchukuliwa kwa sababu zilikuwa unasingiziwa ilikuwa ni za ulikuwa unahujumu uchumi. Unarudi zero, unakuja kwa hizi ni mimi nakwambia historia ambazo zipo. Mimi yani mimi nakwambia kwa sababu ni vitu ambavyo vipo, kwa sababu kuna viongozi ambao mimi ni mtu ambao nafuatilia sana historia.
Unajitungia maneno hapo mwanangu unatiririka Tanzania ukweli.
Kuna mtu ashafungiwa akaunti zake za benki zote, haruhusiwi kutoa pesa, umeona, halafu akafunguliwa kesi. Benki zote zimefungiwa, yani hairuhusiwi kutoa pesa yote na yoda kutoka serikalini.
Sasa anasema kwamba ukiwekeza benki tofauti tofauti kuzipata inakuwa ni kazi.
Ya maana yake wewe watajua wanafanyeje, yani wenyewe watajua wanafanyeje.
Kwa sababu wanasema hivi, sasa hivi hawekezi kwenye wale matajiri, hawawekezake kwenye benki labda kwa jina moja.
Umeona? Ya si ndio hivyo, unakaa kuna Tiffah, kuna nini, kuna nani, lakini si ndio hivyo washajua.
Unakuta
Kwani hiyo hao ambao wanawekeza kwenye benki tofauti tofauti wanajua kama mimi, kwa sababu najua huyu kijana anaweza kaweka na jina moja tu kwamba Diamond si Nasibu Abdul, Nasibu benki zote, atakuwa na system nyingine. Kwa hiyo tunafanyeje? Hiyo inakuwa tunaongelea unaongelea serikali inataka kufilisi kwamba kwa sababu umefanya hiki na hiki na hiki na hiki kwa makosa haya na haya, tunataka tukufanyie hiki. Unarudi zero kabisa, unarudi zero, trust me. Alafu yani usiombe kabisa ndugu yangu. Mimi nakwambia vitu ambavyo kuna watu ambao na ushahidi washafanywa hivi, lakini huwezi kuwataja nani kwenye nani inakuwa sio poa. Lakini unarudi zero kabisa na kila kitu chako unataifishwa, unarudi zero. Na mara nyingi waga wanakimbiaga, unaweza ukahama nchi, ukaenda hata kukaa huko hata South Africa hata wapi kule, lakini unajua mimi nishageshiwa.
kukwepa maneno na aibu.
Zinatokea sana. Kwa hiyo sisi lakini hatuombei yatokee hayo, tunaombea tu maisha endelee, thimusi endelee, na mtu mwenye chuki asiwepo kumfanyia figisu kama hizo, haipendezi, kwa sababu mtu amepambana kumrudisha zero inakuwa sio poa.